Pita sogea, pita sogea.
Up. Salute. Kata. Salute. Kata.
La Yesu Kristo Mungu wetu, Mungu unayestahili sifa, unayestahili kuabudiwa Bwana. Asante tena Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana umetufikisha tena mahali hapa salama. Tunaendelea na ibada hii Mfalme. Ikiwa mahali hapa Bwana, tunaalika uwepo wako sasa. Roho Mtakatifu, tunakualika uwepo wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuanza ibada hii Mfalme. Roho Mtakatifu, achilia uwepo wako mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, naye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Anza kusoma. Okay.
Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wa hekima yake kutwaa roho ya ndugu dada yetu Ezenia Kamana, sisi tunauweka mwili huu wake kaburini, udongo kwa udongo,
Chukua utapo sasa.
udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu,
Halafu endelea kusoma.
tukitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadiri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba wale ndugu wa karibu wa marehemu.
Mama tangulia, mama anze, mama tafadhali, mama kwanza mzazi.
Anze mama mzazi.
Huko hatuweza kupita huko, huko hawezi kupita pale.
Bye mama, asante Yesu. Kweli mamangu, asante Yesu.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Sogeza hilo ua apite vizuri. Shikeni huyo nyie. Toeni. Kaze huko.
Muondoeni hapo nyie.
Mama. Amina mamangu.
Njia ile ni nyembamba,
Nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani,
oh, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia
njia
Simama hapa kama mwenyekiti wa kikundi cha Watandi. Ezenia Stanley Kamana alikuwa mwanakikundi mwenzetu, pia alikuwa kiongozi wetu, katibu wetu wa kikundi chetu cha Watandi Family. Kwa niaba ya familia ya Watandi tunawapa pole sana familia ya katibu wetu, familia ya Kamana. Pole sana kaka yetu, ndugu yetu Jaji Stanley Kamana, mama yetu, Mama Eze, pole sana. Tulizoea kufika pale nyumbani tukimfuata katibu, unatupokea mama, lakini leo katibu hayupo. Tunaomba utuendelee kutupokea tena sisi watoto wako leo, kesho na hemwa. Lakini kwa taratibu zetu za Watandi, nafikiri jana tuliwasiliana na Mheshimiwa Jaji kwamba tutawasilisha rambirambi yetu kwa mujibu wa katiba zetu na kanuni zetu kwa mama yake mzazi. Baadaye nafikiri tutawasilisha mzigo pale kwa mama. Asanteni sana, Mungu awape nguvu.
Asante. Tuende moja kwa moja kwenye mashada sasa. Naomba utaratibu wa mashada, watapita njia hii hapa. Yes. Naomba shada la kwanza la msalaba naomba liwekwe na wale tuongozea misa hii, viongozi wa kanisa. Karibuni studio.
Nitamjua, nitamjua,
Asante baba. Wakati kiongozi wa kanisa wakiweka shada lao, naomba mumwandae mama tafadhali.
nikimwona uso kwa uso.
Mama mleteni, msaidieni aweze kufika hapa.
Nitamjua, nitamjua.
Mama naomba sogea hapa. Sogea hapa, karibu niliko mimi. Asante. Watoto naomba mjiandae.
I am
Naomba watoto tafadhali, watoto karibuni.
bandarini kule,
Asante. Naomba makaka wote na madada karibuni. Tumpambe ndugu yetu, tumpambe mpendwa wetu. Karibuni.
Tuonane,
Naomba tuje makaka na madada, tuje kwa pamoja tuweze kupata picha nzuri ya kumbukumbu ya tukio hili la kihistoria. Tujipange makaka na madada, tujipange vizuri,
Tuonane
wakiongozwa na Mheshimiwa Jaji Stanley Kamana. Karibuni familia, makaka na madada, karibuni, kiongozwa na Mheshimiwa Jaji Stanley Kamana. Naomba mashangazi mjiandae.
Alivyotupenda mbele
Baada ya makaka na madada tupate picha nzuri. Naomba mashangazi mjiandae nafasi zetu.
Onane bandarini
Mashangazi naomba tujiandae. Mashangazi karibuni.
onane
Asante makaka na madada. Mashangazi mkifuatiwa na baba wadogo.
onane bandarini,
Mashangazi,
onane.
naomba baba wadogo muongozane. Baba wadogo naomba tuongozane. Wakati huo mara baada ya baba wadogo naomba sasa mawifi. Mawifi karibuni. Mawifi naomba tuje wote kwa pamoja. Mawifi karibuni. Mashemeji karibuni. Mashemeji karibuni mashemeji.
Tuonane.
Mheshimiwa diwani naomba apate moja. Mheshimiwa diwani. Naomba libaki moja la mjumbe. Uncle David. Uko wapi? Uncle David, tafadhali. Mwenyekiti wa wilaya pia ni karibu mheshimiwa mwenyekiti. Naomba moja la mheshimiwa moja, moja. Thank you. Moja tu. Asante. Asante sana. Mjumbe David, asante sana kwa yote. Mungu akubariki mno. Karibuni. Tukamilishe, then muite msemaji wa familia atoe neno la shukrani, kisha nirudishe kipaza kanisani wakamilishe kwa baraka. Tafadhali.
Ufuatao ni wasifu wa Bi Ezenia Stanley Kamana. Bi Ezenia Stanley Kamana alizaliwa tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa 4 kati ya familia ya watoto 6 ambao ni watoto wa marehemu Stanley Kamana na Bi Zakia Sefu Ngayonga. Katika maisha yake Ezenia atakumbukwa kwa ucheshi wake wa hali ya juu. Pia atakumbukwa kwa utayari wake wa kujitolea katika masuala mbalimbali ya kijamii. Bi Ezenia Kamana hadi kufikia tarehe ya kifo chake alikuwa katibu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Maguruwe. Ezenia Stanley Kamana ameacha watoto watatu ambao ni Sarafiona, Abigaili na Angomwile. Na mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 2024 marehemu Ezenia Kamana alitoweka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha na mwili wake ulipatikana baadaye tarehe 23 mwezi wa 8 2024 akiwa amefariki. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Hiyo ndio historia ya mpendo wetu. Na sasa naomba kwa heshima kubwa nimwite Mheshimiwa Jaji Kamana aje kusema lile neno la shukrani. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya familia marehemu Mzee Stanley Kamana na Bi Zakia Seifu Ngayonga, tunatoa shukrani kwenu nyote kutukimbilia katika kipindi kigumu kilichotupata. Aidha, tunashukuru jeshi la polisi hususan RCO wa mkoa wa kipolisi wa Temeke na vijana wake kwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa mchakato kupata haki ya Ezenia unaenda sawa. Pia tunawashukuru wote waliosaidia kutoa matangazo wakati tukipambana kumtafuta mpendwa wetu. Tunawashukuru sana. Vile vile tunavishukuru vyombo vya habari kwa kuripoti tukio husika. Katika hili tunasema imetosha. Tumwache mpendwa wetu apumzike. Mwisho, japo si kwa umuhimu, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuwa nasi kipindi chote tangu kupotea kwa ndugu yetu hadi nukta hii. Ndugu zangu, hatuna cha kuwalipa, ila tunasema asante sana na mnalo daraja lenu kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho niwaache kwa neno la kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 32 mstari wa 35. Biblia inasema, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza. Wakati utakapowadia, mguu wao utateleza, siku yao ya maafa ni karibu, na maangamizo yao yanawajia haraka. Hakutakuwa na matanga, ila mnakaribishwa kutufariji. Asanteni sana.